الحمد لله. الحمد لله الذي هدى أولياءه إلى طاعته وبغض إليهم معصيته وجعل الصلاة قرة أعينهم والدعوة إليه سبيلهم والصبر على طاعته طريقهم والعلم مرشدهم والكتاب والسنة أنيسهم ورضا الله غايتهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من تمسك به نجا ومن تركه هلك ومن استنصره نصره ومن دعا أجابه ومن سأله أعطاه ومن توكل عليه كفاه ومن استغنى به أغناه ومن سار على طريقه سدده ومن استرشد به أرشده ومن استعان به أعانه. خالق البريات وعالم الخفيات ومدبر الأمر الأرض والسماوات، تسبحه الطيور في أوكارها وتمجده الأملاك في الآفاق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه بالهداية الكبرى والنعمة العظمى، فبصر به من العمى وأرشد به من الغي وهدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, ikiwa leo tumerudi tena katika kukumbushana yale mambo ambayo yanafungamana na aqidatul muslim, imani ya Muislamu. Lianna al-aqida awalan, kwa sababu Muislamu anatakiwa kutengeneza imani yake kwanza. Muislamu anatakiwa kutengeneza imani yake kwanza kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake kisawasawa, fakullu hasanatin ya'maluha, kila wema ambao kwamba atakuwa ni mwenye kuuchuma na kuutekeleza, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila sab'i adhaf, anaandikiwa kwa mema 10 mpaka 700 kutokamana na uzuri wa imani yake na kutokamana na uzuri wa Uislamu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Ibrahim alayhi salatu wassalam, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahim, ewe Ibrahim silimu, bimaana safisha, tengeneza, salimu amri kwa Allah tabaraka wa taala. Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema, aslamtu li rabbil alamin, na salimu amri kwa mlezi na muumba wa vilivyomo vyote duniani au ulimwenguni. Kwa Inaashiria kwamba ikija swala zima la riziki namwachia Allah tabaraka wa taala, ikija jambo zima la afya namwachia Allah tabaraka wa taala, ikija jambo zima la uhai wangu na kufa kwangu namwachia Allah tabaraka wa taala, ikija swala la ibada pia ibada zangu nazielekeza kwa Mola subhanahu wa taala. Hapa katikati hakuna chenginecho ambacho kwamba nitakusudia kwa jambo lolote nje ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo tukufu wa Islam, tunaposema al-aqida awalan, bimaana imani kwanza ama tauhid kwanza, inaashiriwa kwamba ibada yoyote ambayo kwamba itatekelezwa nje ya tauhid haina ajili mbele ya Allah tabaraka wa taala, haina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwanachuoni Ahmad An-Najmi anasema litauhidi fadlun adhim, hii tauhidi ambayo kwamba ndio imani sahihi ya Muislamu ina fadhila kubwa, liannahu, kwa sababu la yuqbalu ayya amalin wahid, hakuna siku Mwenyezi Mungu ataikubali hata kama ni amali moja, hata kama ni ibada moja. Hakuna siku Mwenyezi Mungu ataikubali ibada yoyote hata kama ni moja, illa bihi, isipokuwa ibada hiyo iwe imefungamana na tauhid, imefungamana na imani sahihi. Watukufu Islam, kwa wale ambao kwamba wanafuatilia darasa hili, nikitoa udhuru kwa wiki iliyotangulia sikufika, na ndugu yangu mmoja huwa anatoka hapa Likoni anakuja huku kwa ajili ya darasa tu, kisha narudi naye pamoja. Ananipigia simu baada ya salatu maghrib, nikamwambia bana, mimi ninasahau, nilikuwa naona ni Jumatano na wewe umechelewa kunipigia, mimi naswali magharibi Likoni, nikiashiria au nikifahamu kwamba Alhamis iliyotangulia mwenyewe nilikuwa niko nyumba na siku nzima, na hesabu ilikuwa Jumatano, hata sikuwa na wasiwasi kwamba kuna klasi mahali. Kaambia bana, wewe rudi nyumbani bana, mimi niko Likoni sasa. Kwa hiyo inshallah wale ambao kwa wanafuata darasa hii nilikuwa nimesahau. Wama ansanihu illa shaytan an adhkura, na hakuna aliyenisauzisha isipokuwa ni sheitani nisikumbuke, kama alivyosema Musa na kijana, kama alivyosema kijana wa Musa alayhi salatu wassalam walipokuwa kwenye safari yao, kamwambia bwana, yule samaki unayemtaka mie namsahau, na hakuna aliyenisauzisha ila sheitani. Kwa hiyo hata mimi sikusahau siku hii ya Alhamisi kwamba kuna darsa hapa, nikifahamu kwamba niko ndani ya Jumatano ni sheitani. Inshallah wala wanafuatilia, nilisahau kwamba tuko ndani ya siku ya Alhamisi. Naam, nikileta kumbukumbu ya yale ambayo kwamba yalikuwa yametangulia kabla ya maudhui ya leo, ambapo tutazungumzia hal jinnu mukallafun, je, hawa majini ambao kwamba leo imekuwa tatizo kwenye umma, imekuwa ni vurugu kwenye jamii, kila mmoja anadai mimi na wanyama wangu, na mwingine akaambiwa wanyama wako wa kichwa ni wazuri, na mwingine akasema wanyama wangu hawataki uchafu. Je, hii ndio kazi ya majini hasa aliyowaumbia Allah tabaraka wa taala? Je, viumbe hivi navyo vimelazimishwa na sheria kumtii Allah tabaraka wa taala? Hiyo ndio topiki yetu ya leo, ili tukae wazi tukifahamu ya kwamba viumbe hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviumba kwa ajili ya ibada, wala sio shughuli nyingine. Sio kwamba eti majini waliletwa hapa wawe ni walinzi wetu, la, wala Mwenyezi Mungu aliwaumba ili waje watufungulie sisi uchumi, la, au Mwenyezi Mungu aliwaumba viumbe hawa waje watufanyie sisi matibabu, la, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume, Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa duniani illa anzala lahu shifa, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliteremsha shifa kwenye matatizo hayo na ugonjwa huo. Alimahu man alimahu, Mwenyezi Dawa, e Mwenyezi Mungu, hizi dawa ambazo leo watu wanajitibu nazo ni za nani ama zinatoka wapi? Allah akamwambia minni, hizi dawa zote ziko kwangu mimi, ni zangu. Kisha Allah tena Ibrahim akamuuliza Allah, wama amalu tabib, basi kazi ya tabibu ni ipi ama kazi ya daktari ni nini kama dawa ni zako? Allah akamwambia Nabii Ibrahim, at-tabibu rajulun, huyu daktari ama tabibu ni mtu kama mtu mwingine. Ursilu ala yadayhi, natuma mimi Allah kwenye mkono wake dawa, natuma kupitia mkono wake dawa. Washifau minni, kisha ponyo linatoka kwangu. Naye Musa akamuuliza Allah, huyu daktari au hawa matabibu kazi yao nini kama hizi dawa ni zako? Alayhi salatu wasalam Musa. Allah akamwambia rajulun rijalun au unasun yakuluna arzaqahum, hao matabibu ni watu ambao wanapata riziki zao kupitia hiyo fani ya tiba. Hao matabibu hao ni watu ambao wanapata riziki yao kupitia elimu hiyo na fani hiyo, na dawa ni zangu mimi na shifaa ni yangu mimi. Nikitaka namponya mtu kwa tiba aliyofanyiwa na tabibu, na nikitaka namchukua mtu anakufa kwa magonjwa aliyokuwa nayo hata baada ya tiba. Hii ndiyo kazi ambayo kwamba iko wazi. Kwa hivyo anapokuja akasema mtu kwamba wazee wamekataa siku ya leo nisifanye kazi, akiashiria kwamba majini wake leo sio siku ya kazi yao, huyu ameiruka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Kwale anatakiwa Muislamu iwe kama tabibu, basi ile tiba ameisoma, sio ya kulala usingizini kwamba mpaka majini wake waje wamwelekeze namna gani atamfanyia tiba mgonjwa alimjia, ama kwa siku atakofanya tiba. Ikiwa hali ni kama hii, itakuwa Muislamu huyu ameruka mipaka ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu matumizi ya viumbe majini yalifungiwa wakati wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, kama tulivyotaja nyuma, na tukasoma na aya mbalimbali ambazo zinathibitisha kwamba Nabii Suleiman aliposema qala rabbi, Suleiman sema e Mola wangu, habli, nipe mimi mulkan la yanbaghi li ahadin, ufalme ambao haufiki kwa mtu mwingine yeyote, ufalme ambao si halali tena kwa mwanadamu mwingine yeyote. Kwa hiyo masaili ya matumizi ya majini, ima katika uchumi ama katika tiba ama katika ulinzi, yote hii ni haramu kwa ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, na atakayefanya anafanya nje ya mafundisho ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ikiwa kuna mwalimu anapagawa ndiyo atibu anamjia, huyu ni mushrik. Angepagawa Mtume alayhi salatu wasalam, wangepagawa na masahaba radhiallahu anhum, lakini yote haya hayakuwepo wakati wa Mtume wala masahaba zake, kwamba eti kuna sahaba na rohani wake, sahaba pia anapagawa ana rohani wake. Umar bin Khattab amempata mtu kaingiwa na jini, kaisoma tu Suratul Qaf, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qaf, hajaingia aya nyingine, jini katoweka. Je, Umar alikuwa na rohani? Je, Umar alikuwa na wanyama wake wa kichwa? Je, Umar alikuwa na majini wake aliokuwa akatumia? La. In tattaqullah yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Allah basi Mwenyezi Mungu atakujalieni pambanuzi wa mambo. Mkimcha Allah Mwenyezi Mungu atakujalieni utatuzi wa majambo. Kwa anatakiwa Muislamu badala ajikurubishe kwa majini ili atafute msaada wa majini kwa ajili ya kufanya tiba au kutibiwa, na ajikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala.
Na ukimwona mtu anajiegemeza na ulimwengu wa majini ili kufanya tiba ama kutibiwa, fahamu amekataa kumcha Allah tabaraka wa taala. Akaona masala haya ya kuswali, sijui niamke na saum wala niamke usiku usome Qur'an, kuna adhkaru sabahi wal masaa, jambo hili ni gumu. Kwa hiyo kama ni gumu, atakapatwa azma lake atie mfukoni tu, yaende na maisha yake. Hataki tabutabu za kuamka asubuhi alfajiri, hataki tabutabu za kusoma Qur'ani, hataki tabutabu za kusoma dua. Hiyo ni tabu bwana. Waonaje mimi niwe na jipete langu tu latosha ile? Eti amka asubuhi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa. Mbona kazi ngumu hiyo? Niamke asubuhi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mbona ni mashakili haya? Mtu anakuuliza hakuna kusoma cha kinga, yani yeye hataki kusoma, atakafanywe kinga na asome kabisa kabisa, yeye aishi. Basi vingekuwepo visomo hivi na dua hizi, tuna tatizo sugu sisi, tuna njaa, si ndio? Njaa ni tatizo, tatizo. Mbona hakuna dua itakayosomwa tusipate njaa? Kwamba kuna dua ukishatandikiwa hiyo, ukishapigwa hiyo na familia yako, hakuna njaa kwenye nyumba yako kabisa. Kwa hivyo kwenda mbio na uchumi kuna stop. Hili ndio janga kubwa hili ambalo linasumbua wengi ama sote katika viumbe. Kila mmoja akiamka asubuhi ubongo unawaka, atakunywa chai wapi, atakunywa na nini, atakula nini sapa, atafanya nini? Kila mmoja ubongo unawaka moto kila siku. Sasa kwa nini kusiwe na dua ambayo mtu akishaisoma hakuna janga hili tena kwenye maisha yake? Kwa utukufu wa Islam, tunataka kufahamishana imani sahihi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kutakona, kwa Mwenyezi Mungu ni straight path, njia iliyonyooka, hakuna vikona kona kwamba eti nitavaa azma ama hirizi ama kuje kisha mimi nikae nisimwombe Mungu chochote, yaani siamki kwamba afya. Na Mtume anatuambia idha sa'altumullah fas'alul afya fi dunya wal akhirah, mnapomuomba Mwenyezi Mungu kithirisheni kumwomba Allah uzima duniani na akhira. Fanyeni wingi wa kuomba afya ya dunia na afya siku nini ya akhira. Tena fanyeni wingi. Kwa nini Mtume anasema fanyeni wingi? Na ukiangalia zile dua za asubuhi na jioni nyingi zinatuelekezea kwenye kutaka afya. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Allah, naomba afya kwenye mwili wangu, Allah naomba afya kwenye masikizi yangu, Allah naomba afya kwenye nini? Macho yangu. La ilaha illa anta, hapana mola ila wewe. Kila siku naomba dua hii, kila siku. Lakini leo tunakuja kuambiwa kwamba kuna visomo vya kufunga, yaani ukishasomewa hicho nyie endeleeni, chezeni tarabu, chezeni nini, fanyeni mnavyotaka, kuleni migoka, vuteni bangi, mshafungiwa nyinyi. Hawataki kusali, hawataki kusikiza Qur'an, hawataki kusoma adhkar, wanaita walimu wao kwenye kisomo cha kufunga, basi wanaishi. Watukufu wa Islam, katika kumbukumbu ya yale ambayo kwamba yametangulia, tulizungumzia ya kwamba Ibn Umar kana yaktulu alhayat kulluha, alikuwa Ibn Umar akiua nyoka zote, kama tulivyosema ya kwamba alhayatu maskhul jinn, nyoka ni miongoni mwa picha za jini, bimaana nyoka, majini wanapenda kujigeuza maumbile ya nyoka. Tukasema vile vile majini wanapenda kujigeuza maumbile ya nini? Ya mbwa weusi. Vile vile tukasema majini wanapenda kujigeuza maumbile ya paka weusi. Ndiyo Mtume akasema alkilabu, hawa maumbwa hawa Hawafai kabisa. Mtume anasema wauawe. Akaulizwa, fama balu al-ahmar wal asfar, kwa nini iwe mbwa, kwa nini isiwe wekundu na manjano iwe ni mweusi? Akasema Mtume, kalbul aswad shaitan, mbwa weusi ni mashaitani, mbwa weusi ni mashaitani. Na Imam au mwanachuoni Uthaymin akatueleza naye ya kwamba kwa nini iwe mbwa weusi na paka weusi? Kwa sababu asawadu tajmau quwwatul harara, kwa sababu weusi unakusanya nguvu za joto, na mashaitani wameumbwa asili yao ni moto. Kwa hiyo kunapokuwa ni wakati wa kiza ama usiku wa kiza, ndio wakati wa wachawi na wanga kufanya kazi zao, kwa sababu mashaitani wakati huu ndio wana nguvu zaidi, na vile vile wanajigeuza mbwa weusi ama paka weusi kwa sababu maumbile yao yanakuwa na nguvu zaidi wanapogeuka rangi nyeusi. Ndio Mtume akasema alkalbu alaswad shaytan, mbwa weusi ni mashaitani. Ibn Umar akawa tabia yake ni kuwaua kila aina ya nyoka. Akaja akapata habari ya kwamba Abu Lubaba akamwambia, nimesikia Mtume mimi amekataza qatli jianul buyut, Mtume alikataza kuwaua majini wa ndani ya nyumba. Fa amsaka anha, akaacha tabia hii. Jian jamu janun, ni wingi wa jini, wa hiya alhayatu saghira, na hii jian ni zile zinyoka zidogo, yani ni wale nyoka wadogo wadogo ambao nyoka hawa wanapatikaniwa mara nyingi ndani ya nyumba. Unapata kinyoka cheusi ama cha rangi ya chocolate kifupi ndani ya nyumba, mnakitafuta ghafla ghafla kinapotea. Zile huwa sio nyoka, ni majini. Sasa Mtume akakataza kuuawa kwao, akasema idha raaitum, mutakapowaona, minhum, miongoni mwao hizo nyoka zidogo zidogo ndani ya nyumba zenu, faadhanuhu thalathata ayami, muidhinisheni kutoka nyoka huyo siku 3. Fa in badalakum, ikiwa atakubadilikieni, atakataa kutoka nyoka huyo, baada dhalika, baada siku 3, faqtuluhu, basi muweni. Fa inna ma huwa shaytan, kwa sababu huyo ni nini? Ni shaytani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa hapa awe makini sana anapoona nyoka nyumbani kwake mdogo, ima ni mweusi au rangi yoyote, lakini vinyoka vidogo vidogo asikimbilie kuviua, kwa sababu mara nyingi hawa ni viumbe majini. Na sisi sote tunafahamu mara nyingi vinyoka hivi vinapotea kwa upesi kwenye macho yetu, anajipenyeza kwenye kipembe au kwenye mlango ama chini ya mvungu, na inakuwa ni basi munamulika taa ndani ya mvungu kila pahali, hayupo, kashapotea. Mara nyingi huwa namna hiyo. Sasa hii ni ishara kwamba huyo si nini, si nyoka, alikuwa ni sheitani wa kijini ama ni jini. Kwa hiyo amepotea, kaenda zake. Ikitokea kwamba yupo, Mtume anasema msikimbilie kumuua. Adhanuhu thalathata ayamin au thalathatin, mpatieni idhini ya kutoka nyumba hiyo siku ngapi? Tatu. Swali ni je, amekimbilia kwenye mvungu wako shekhe, utalala ndani ya rumu hiyo bila kuchakura kweli kwenda kumtafuta, utalala huko? Hiyo ndio mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kwenye maudhui yetu ya leo. Je, majini ambao leo imekuwa ni vurugu katika imani za Waislamu, mukallafun, je, hata wao wamelazimishwa na sheria? Bimaana ni wajibu. Je, kwao ni wajibu kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kwenda haji, kusoma Qur'an? Hii ndio maudhui yetu, ili tukubali kwamba ni viumbe vya kawaida Allah ameviumba kwa ajili ya ibada. Anasema mwanachuoni Wahid bin Abdussalam Bali anasema naam, majini Kama vile wanadamu tu, sawa sawa. Kama sisi ni wajibu kuswali, hata majini ni wajibu kwa kuswali kivyao. Waje msikitini, adhani ikiadhiniwa waswali, maghribi wasali, isha wasali, wala sio eti ukipitwa na swala wewe Muislamu unaumwa na kichwa, nakosa swala, rohani wangu hataki nikose kuswali. Hiyo ni hatari. Inatakiwa Muislamu aswali yeye kama yeye, asiswali kwa sababu akiacha kuswali kichwa kinamuuma, asiswali kwa sababu akikosa kuswali tumbo linamkata, shetani wake hataki, rohani wake hataki aache kuswali. Bwana, swala ikinipita mimi naumwa na tumbo kweli kweli, au naumwa na kichwa kisawasawa. Kwa hiyo ikawa anahifadhi swala kwa sababu ya rohani aliyokuwa nayo. Anatakiwa Muislamu yeye akisimama kwenye mswala kuswali iwe ni kwa ajili ya Allah peke yake, na yule jini Muislamu akiswali aswali kwenye safu peke yake, wala sio ndani ya mwili wa mtu. Mukallaf huwa yeye pia amelazimishwa na sheria asali kivyake, na Muislamu wa kibinadamu naye asali kivyake. Anasema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini bure na wanadamu vile vile ila ni kwa ajili ya ibada. Kusudio la Mwenyezi Mungu kuviumba viumbe hivi sio kwamba vije vitengeneze biashara zetu, ukapewe chungu uweke pale kona biashara yako, yule jini anakaa hapo ndani, ukamwaga na shilingi 7 nyeupe hapo ndani na mbegu saba zikamwagwa hapo ndani, sijui na gasia gani zingine, ili anogeshe biashara. La, sio kusudio la Allah kuomba viumbe hawa. Kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-ibada, waje kumwabudu Allah tabaraka wa Ta'ala peke yake. Qala Ibn Abd al-Barr, anasema rahimahullah, aljinnu inda aljamaa, hawa majini kwenye mkusanyiko wa Kiislamu, kwenye mkusanyiko wa wanachuoni, mukallafun, wanachuoni wote wanakubaliana kwamba majini pia nao wamekalifishwa na sheria wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Wanachuoni wote wanakubaliana kwenye jambo hili. Mukhatabun, na hata wao majini nao Mwenyezi Mungu anawazungumza nao kwenye Qur'an. Anasema Mwenyezi Mungu, ya mashara aljin, enyi kongamano la majini, enyi kusanyiko la majini, wal insi, na wanadamu nanyi, alam yatikum rusulun minkum, je, hakukujieni manabii na mitume miongoni mwenu? Akiashiria kwamba hata majini Mwenyezi Mungu amewasikilizisha Qur'ani kwa Mtume Muhammad, kisha majini waliosikia Qur'ani kwa Mtume wakaenda kwa majini wenzi wao kuwakumbusha juu ya Qur'ani kama tulivyosema nyuma. Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawauliza, enyi majini na enyi binadamu, alam yatikum rusulun minkum, je, hawakuja manabii miongoni mwenu na mitume kati yenu? Wayundhirunakum, wakakuonyeni nyinyi majini na enyi binadamu, liqaa yaumikum hadha, mkutano wenu wa siku hii ya leo ya Kiyama. Inaashiriwa aya hii ya kwamba ikiwa wajumbe wa kijini walikuwepo waliosikia Qur'ani kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na kama tulivyotaja kwamba Mtume alikuwa akipanga baadhi ya masiku, wakija walinganiaji wa kijini kwa Mtume, akienda nao sehemu, wakikusanyika viumbe hawa majini wakisikiliza darsa kwa Mtume. Na jambo hili halipo kwenye mtu mwingine wa kawaida, kwamba eti kuna mwanachuoni ama kuna sheikh ama kuna mlinganiaji, kuna siku maalum anatoka anaenda jangwani ama anaenda baharini ama anaenda kwenye miti mikubwa msituni, eti majini wanakuja na walingania. Likitokea hili kwa mlinganiaji yeyote baada ya Mtume ni mwongo.
Hii ni muujiza kwa Mtume alayhi salatu wasalam, mahsus kwa Mtume. Ama ikija sasa labda ni jini amepanda kwenye kichwa cha mwanadamu, sawa, amepanda kwenye kichwa cha mtu akaitwa sheikh au mwalimu ama tabibu, akamsomea Qur'an, jini huyo akaanza kuzungumza akimlingania hapo, hiyo ni sawa, kumwonyesha utukufu wa Allah na makusudio ya Mwenyezi Mungu yeye kuumbwa, akubali dawa, sawa. Lakini eti kitokea sasa kuna sheikh anatoka siku yake maalum anakwenda sehemu anakutana majini kulingania, huyu ni mwongo. Hii ilikuwa ni hususi ya Mtume alayhi salatu wasallam peke yake. Kwa hiyo kama tulivyotaja habari hii, anainukuu Mwenyezi Mungu akiwaambia majini, enyi majini na enyi wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, kwani duniani hawakuja mitume miongoni mwenu, bimaana katika majini na wanadamu, waliokuwa wanakuonyeni siku hii nzito ya Kiyama na kukuelezeni yatakayotokea akhira. Hawakuwepo wanadamu na majini wakiyasema haya duniani? Qalu bala, watasema wanadamu na watasema na majini. Kwa nini Allah? Shahidna ala anfusina, tulishuhudia kwa nafsi zetu ujumbe ulitufikia duniani. Wa gharratuhum alhayatu dunya, lakini maisha ya dunia Allah yalitudanganya, tulisikia kila kitu, lakini ulimwengu ukatughuru. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, kisha watakiri kwa nafsi zao hao majini wakosefu na wanadamu wakosefu ya kwamba Allah, ulinganizi tuliusikia sisi, Uislamu ulizungumzwa kisawasawa na yakawekwa wazi kila jambo, lakini dunia ikatushinda ikatughuru. Kwa hiyo sisi tumekubali Allah kwa nafsi zetu kwamba sisi tulikuwa makafiri, tukakataa kuswali, tukakataa kufunga, tukakataa kutoa sadaka, tukakataa kukuabudu Allah peke yako. Watashuhudia wanadamu na majini mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba sisi duniani tulikuwa ni makafiri ya Allah. Aya hii iko ndani ya Suratu Al-An'am 130. Aya nyingine ndani ya Suratu Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu aliposema fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, ni neema gani za Allah tabaraka wa taala ambazo nyie munazikanusha enyi wanadamu na enyi majini, munazikataa neema za Allah tabaraka wa taala. Fabi ayyi alai rabbikuma, hii rabbikuma yani za Mola wenu nyote wawili, kina nani? Wanadamu na majini. Allah ni Mola wa wanadamu na majini. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, ni neema gani za Allah nyie munazikanusha enyi majini na wanadamu? Akasema Fakhruddin Ar-Razi rahimahullah, atbaqa al-kullu, aya hii imekusanya kila mmoja, ala anna aljinna, ya kwamba majini kulluhum, wote mukallafun, wanakalifishwa na sheria ya Kiislamu, wanalazimishwa na hukumu ya Uislamu ya kwamba hata wao wanatakiwa kuifata Qur'ani. Ilipoamrisha swala waswali, ilipoamrisha zaka watoe zaka. Yule anayemiliki mali katika majini, kwa sababu kuna majini matajiri na kuna majini wafukara kwa wanadamu. Sijui kinaeleweka hiki. Sasa wale wanadamu werevu waliojichukulia majini wenye senti, nao wanapewa senti na nini? Na majini. Na wale wanadamu mazuka ambao kwamba pamoja wamebeba madhambi wakajichukulia vishetani vimaskini vifukara, hata wao pia hawavai mashati, eti mtu kukaa na majini mpaka shati hapa. Sasa si wazimu. Kwanza umemkufuru Allah, alafu pia uvai nguo. Sasa hatari hiyo. Lakini devil worshippers wanatembea na magari makubwa, wanatembea na mandege ya ghali, wanatembea nchi wanazotaka, wanamiliki senti nyingi.
Kwa sababu wao walikusanya wale mashaitani wenye senti, si ndio? Na huku wengine wakaenda kuchukua vijini vidogo vidogo havina kitu, maskini, akavifanya ndio virafiki zake. Sasa pia yeye anapapa kwa kawaida, hakina kitu kitapata nini? Sasa unamkosea Allah wakati pamoja kwamba una hivi shetani vifukara uko nao, pamoja kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha wote wanadamu na majini wao kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja aishi maisha yake. Kwa hiyo anasema Fakhruddin rahimahullah, atbaqa alkullu, aya hii imekusanya wote, ala anna aljinna, ya kwamba majini wote mukallafun, wamekalifishwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala, wote watakiwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Akasema Alqadhi Abdul Jabbar rahimahullah, la na'lamu khilafan, wallahi hatujui mgongano wowote, ikhtilafu yoyote baina ahli nadhar, baina ya watu wasomi, hatujapata ikhtilafu yoyote kwa wasomi, anna aljinna mukallafun, ya kwamba majini wamekalifiwa na sheria. Hatujapata tofauti ya kauli yoyote inayopinga maneno haya. Kwa hiyo inatuthibitishia Qur'ani ya kwamba viumbe majini havijaletwa kwa ajili ya ulinzi juu ya wanadamu, havijaletwa kwamba vitengeneze uchumi kwa wanadamu, havijaletwa kwamba vitusaidie kwa jambo lolote, bali Mwenyezi Mungu aliwaumba viumbe hawa kwa ajili ya ibada ya Allah tabaraka wa taala, na wao wanakalifishwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Akasema As-Sabki fi fatawai, Sabki katika fatawa akasema, fa in qultu, na ikiwa mimi nitasema innahum mukallafuna bi shari'atihi sallam, ya kwamba majini wote wamekalifishwa na sheria ya Mtume alayhi salatu wasalam, fi asli al-imani, katika msingi wa imani, ya kwamba hata majini nao wanatakiwa waibebe imani safi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au fi kulli shay, ya kwamba au pia wamelazimishwa katika kila jambo linalomhusu Muislamu wa kawaida, bal fi kulli shay li'annahu idha thabata annahu an ay rasulullah mursalun ilayhim kama huwa mursalun ila al-ins, imethibiti ya kwamba majini, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ametumilizwa kwa majini kama alivyotumilizwa kwa wanadamu wote. Wa da'watu amma, na ulinganizi wa pamoja, wa shari'atu amma, na sheria ya pamoja, lazima hum jami'u takalifu, basi ni wajibu sheria zote na viegezo vyote vya Uislamu kwa majini wote ni wajibu. Allati tujadu asbabaha fihi, sheria ambazo zinapatikaniwa sababu zake kwao, illa an yakuma dalilu ala takhsisi ba'daha, isipokuwa labda ije dalili itakayohusisha baadhi yake kwamba haya ni ya wanadamu peke yake. Kama dalili ipo sawa, kama hakuna dalili basi majini wanafaa kuoana kisheria. Hata wao ni wajibu kama wanaoana kupitia sheria nini ya Uislamu. Hata wao wana kadhi wao, wana mashehe wao, wanawezeshana, na lau watakaa bila kuoana kisheria wanazini. Sijui kinafahamika hiki. Ndio mwanachuoni Muhammad Uthaymeen akasema aljinnu kal-insi tamaman, majini ni kama binadamu kabisa kabisa. Wa yumkinu tanakuhi, na inawezekana kuoana majini kwa majini, wanadamu kwa wanadamu, na vile vile inawezekana kupatikaniwa mtoto baina ya jini na mwanadamu. Yani jini kuzaa na mwanadamu ni jambo linawezekana, na mwanadamu kuzaa na jini ni jambo linawezekana. Walakin ama nikaha baina aljinni wal insi haram, kuoana mwanadamu na jini haifai. Ikitokea hii kwamba mwanadamu ameridhika kwa tendo la ndoa analoliota usingizini mwake akiwa na jini, Ama ikawa jini anajidhihirisha chumbani mwake na akatosheka kwa maisha hayo, anahesabiwa anamuasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo uwezekaniko wa kupatikaniwa mwanadamu ambaye kwamba anatokamana na jini upo. Ndio pale wengi katika watu wanakuambia, ustadhi, mimi nanyonyesha usingizini, nazaa, nabeba mtoto na watu tunadondoa kila mara, vitu hivi vipo. Na kwa wale ambao kwamba kazi yao ni ruqya wanafahamu hayo. Jini anakuja juu anakuambia, mimi nadhania watoto watatu, wanipeleka wapi? Na watoto wangu na huyu watatu tumezaa. Na kisha mdomo ukimuuliza, wewe una watoto umezaa na jini? Nakwambia ndio, nao watatu, huwa naletewa na wanaonyesha na kila kitu nao. Hili liko wazi, ni wake, lakini haifai kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Majini waoane wao kwa wao, wanadamu waoane wao kwa wao, na wote wamekalifishwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala kumwabudu Allah jalla jalaluhu. Fanaqulu, anasema Asabki, innahum yajibu alayhim salatu, hakika wao majini ni wajibu kwa wao kuswali, ni wajibu kwa wao kufanya nini? Kuswali. Kwa wanachuoni wanasema kwamba ni wajibu kwa viumbe hawa nao kumsujudia Allah tabaraka wa taala, ni wajibu. Wazakatu, na ni wajibu kwa wao kutoa zaka pia. Wale matajiri wao wakusanye zaka zao wapatie mafukara wao katika majini. In malaku nisaban bishartihi, ikiwa watamiliki fungu la mali kwa sharti zake, kama vile zaka ya Waislamu kwa binadamu. Ikiwa Muislamu anamiliki mali kwa sharti zake, basi ni wajibu kwa Muislamu huyu kutoa zaka, nao majini hivyo hivyo. Walhajju, na ni wajibu kwa wao kutekeleza ibada ya hija, wa saum, na kufunga, wa ghairiha, na nyinginezo katika ibada, min alwajibat, katika mambo ya wajibu. Wa yuhramu alaiha kulla haramin bi sharia au fi sharia, na ni haramu kwa wao kila la haram katika sheria. Ni haramu kwa majini kuzini kama vile Waislamu kwa binadamu haramu. Ni haramu kwa wao kuiba kama vile Muislamu kwa binadamu kuiba. Ni haramu kwa wao kunywa pombe na ulevi wa aina zote. Kwa hivyo kama ni haramu kwetu sisi, pia ni haramu kwao. Hivi ndivyo ilivyo. Na zimefika dakika, zimefika.
Bado.
Kwa hiyo tunapata ufahamu huu ya kwamba viumbe hivi navyo pia vinakalifiwa na sheria. Ni wajibu kusali, ni wajibu zaka, ni wajibu saum, ni wajibu haj, ni wajibu an-nikah shar'i. Hata wao waoane kisheria ni wajibu, na ni haramu yale yote ambayo kwamba ni haramu kwa Muislamu mwingine wa kawaida kwao pia. Kwa hiyo watukufu Waislamu, inapokuja kwamba mie wanyama wangu hawataki uchafu, hili ni jambo jipya. Inapokuja kwamba mie wanyama wangu wako kadha, hili ni jambo geni ambalo atakiwa Muislamu anemcha Allah tabaraka wa taala ajiepushe na masala hayo, afahamu ya kwamba viumbe hivi vina barabara yao, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia sheria ya Uislamu kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam. Na sisi wanadamu nasi tuna barabara yetu, tunamwabudu Allah kwa mafundisho aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wasallam, kila mmoja na maisha yake. Nukta hii nafikiri iko wazi. Nukta ya pili, aqaidul jinni wa diyanatihim, imani za majini na dini zao. Aljinnu kalins, tunarejelea tena, majini ni kama wanadamu tamaman, tena hasa kisasa, hakuna tofauti. Tofauti ni kwamba wao wanatuona, sisi hatuwaoni, lakini hata wao.
Wanalala, wanaamka, hata wao. Min hadhihi nahiya, katika upande huu, faminhum almuslim, miongoni mwa wajini wapo Waislamu, wanasara au wanasrani, na wapo majini wa Kristo. Inafahamika hivi. Kwa hiyo yule atakayetaka sema Waislamu ama Uislamu dini ya majini, tunawaambia hata Ukristo ni dini ya majini, kwa sababu wapo majini Waislamu na wapo majini wa Kristo. Walyahudi au Yahudi, na wapo majini Wayahudi. Bal inna muslimihim ka muslimi al-ins, bali hata majini Waislamu ni kama vile Waislamu wa kibinadamu. Aidan Qadariya, wapo majini Waislamu wa Qadaria, wa Shia, na wapo majini wa Kishia, wa ahlu sunna, na wapo majini waliobeba sunna ya Mtume, wa ahlu bid'a, na wapo majini wa bid'a, hata wao pia wapo hivyo hivyo. Wa ghairi dhalika, na tofauti tofauti ya makundi. Wa minhum ta'i wal asi, na wako majini wanaomtii Mwenyezi Mungu kabisa, hawataki mchezo, wacha Mungu kweli kweli, hawana time ya kwamba mimi hapa ni mlinzi, hana time hiyo. Hata yeye anamhofu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hata yeye anataka ulinzi wa Allah Tabarak wa Ta'ala. Wala asi, na wako majini wenye maasia, wapo wazinifu, wapo walevi, wapo wachawi, wapo wanga, kama vile wanadamu. Na wanadamu nao wako wanaomcha Allah kisawasawa, na wako wenye madhambi zao, wako wanaomwasi Allah tabaraka wa taala, pamoja kwamba sheria wanaijua, na hata majini pamoja kwamba wapo wanaijua sheria, lakini wanaomwasi Allah wapo, wanaomcha Allah wapo. Wattaqi wal fajir, wapo wacha Mungu na waovu wao. Maneno haya yanatuonyesha ulimwengu wa majini ulivyo, kwamba uko sawa na ulimwengu wa wanadamu kabisa, wala tofauti. Waqad akhbara Allahu ta'ala anhum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza juu yao, annahum qalu, ya kwamba wao majini wamesema au walisema, wa anna minna salihun. Majini katika aya hii ambayo iko ndani ya Sura Al-Jinn aya 11 wanasema wa anna minna salihun, na hakika miongoni mwetu wapo wema katika majini. Wanalieleza hili na Mwenyezi Mungu analinukuu analiweka ndani ya Qur'an. Wa anna minna salihun, na ndani ya sisi majini wapo wema wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala, wanaofunga, wanaoswali, wanaomtii Allah jalla jalaluhu. Wa minna duna dhalika, na wapo miongoni mwetu kinyume cha hao wema, bimaana wapo waovu, wapo wazinzi, wapo wachawi, wapo washirikina, wapo duna dhalika. Kunna taraiqa qidada, tupo tabaka mbalimbali, tupo zipote mbalimbali, kila mmoja ameshikilia kundi lake. Lakini Allah tabaraka taala anachokitaka kwetu sisi Waislamu wa kibinadamu na Waislamu wa kijini ni nini? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Aya ya kwanza. Hakika umma wenu huu wa Kiislamu ni umma mmoja, ni umma Mmoja, watu waliosema la ilaha illa Allah. Haijalishi wewe umepunguza suruali yako, huyu hajapunguza, huyu ameweka ndevu, huyu hajaweka. Kuna vitu haviwatoi watu kwenye dini. Lakini leo utashangaa aliyeweka ndevu hawezi kumsalimia mtu ambaye hajaweka ndevu, hawezi. Yapita anaona kama huyu si Muislamu. Wala si Muislamu, hana ndevu bwana, anzitoa. Sheikh, kuna mambo ya wajibu ambayo ni wajibu kila mtu, na kuna mambo ukitaka utafanya, kama hutaki ni basi. Ni sawasawa na mbuzi uwekwe na vitu vingi na mwingine apike mchuzi wake tu wa kuchemsha, wote ni mchuzi. Ajili hazitakuwa sawa, lakini bado ana msingi wa Uislamu, anayo la ilaha illa Allah. Hii ndio kusudio kubwa la Mwenyezi Mungu. Ndio akatuambia inna hadhihi ummatukum, hakika huu umma wenu ummatan wahida, ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu, basi elekezeni ibada zenu kwangu. Ikishakuwa katamka mtu la ilaha illallah, ibada zake anaitwa zielekeze kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Na kila mmoja atamcha Mwenyezi Mungu kadri anavyoweza. Sura Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi ddin. Na ikiwa watu watatubia, tauba inakusudiwa kwenye aya hii, ikiwa watu wataacha ushirikina waseme la ilaha illallah, kama watu wataacha ukafiri watamke la ilaha illallah, ndio hii fa in tabu, na kama watatubia sawa, wakaacha ukafiri wao, wakaacha shirki zao, wakatamka la ilaha illa Allah, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha swala, wa atau zakata, kisha wakatoa na zaka. Allah sema fa ikhwanukum fi din, hawa ni ndugu zenu kwenye nini? Kwenye dini. Kwa hiyo